Iweje iwe rahisi sana maduka kadhaa yameweza kubomolewa? Iwe rahisi kuleta haya majibu? Kwa nini iwe vigumu kusema watu kadhaa wamekufa?
Hapa umekuwa very eloquent kutueleza madhara yaliyotokea tarehe 29 Disemba, vituo vilivyoharibiwa Oktoba 29, vituo vilivyoharibiwa, nyumba, magari, mpaka pikipiki. Kwa nini kigugumizi kutuambia waliokufa? Mnaficha nini? Kwa sababu waliokota maiti ni polisi.
Hilo limeshaulizwa, litajibiwa.
Nauliza, samahani mwenyekiti, waliokota maiti ni polisi. Utaratibu wa kupeleka maiti mochwari unajulikana. Hii takwimu inafichwa ili nini?
Hii ya kuharibu kwa haraka haraka, nadhani na timu itakapokamilisha itabaini na maeneo mengine mengi. Kwa haraka haraka kuchoma ofisi za serikali ambazo si nyumba za watumishi wa serikali. Hii ni ofisi ya kuhudumia mtu mwenye kero, mtu moja moja. 756. Vituo vya mabasi yaendayo haraka 27 vituo. Huku ukijua maisha ya Mtanzania mwana Dar es Salaam ni kutoka hatua moja kwenda nyingine. Pasiwe na miundombinu ya hawa watu kusafiri. Watakula nini kama if it is not an economic sabotage? Unataka wale nini hawa watu? Unachoma kituo cha Dawasco, mabasi 6, nyumba binafsi 273, vituo vya polisi 159, vituo binafsi vya mafuta 672, magari ya watu binafsi 1642.
Haya ni maswali ambayo najaribu kujiuliza, nimefikiri sana kwamba iwe virahisi sana kusema magari kadhaa, pikipiki kadhaa, mwendokasi kadhaa, miundombinu kadhaa, lakini iwe ni jambo gumu kulielezea kwamba ni watu wangapi wamekufa. Kwa nini iwe vigumu kuelezea uhai wa mwanadamu kwamba waliopotea duniani, nguvu kazi yenyewe inayoleta hii miundombinu, inayoleta hizi pikipiki, inayoleta haya magari, inayoleta hizi nyumba, inayoleta haya maduka, nguvu kazi iliyopotea, nafsi zilizopotea ni kadhaa. Kwa nini haya majibu yawe magumu kwa jamii, lakini yawe mwepesi kujibika yale yanayoonekana kuwa ni mabasi, magari, ni magari, ni vyombo, ni vitu fulani? Maana yake hapa majibu kama haya yanapokuwa mepesi na yanakuwa magumu kwa kujibu watu wamekufa wangapi, tayari jamii inaanza kukosa imani na serikali, watawala ama serikali kiujumla. Kwa nini wanataja tu magari yaliyoharibika, hawataki kujibu watu wangapi wamekufa? Nataka nikupe majibu haya hapa, vitu ambavyo vinaashiria kwamba mali haziwezi kuleta aibu, lakini vifo huvua barakoa au yani zinakuvua, vifo vinakuvua. Kusema mali imeharibika hakuletei lawama, lakini kusema watu wamekufa kunazua. Kunazua nini? Uchunguzi wa kimataifa, kesi mahakamani, shinikizo la wananchi, kujenga hoja ya waliokuwa wahalifu. Serikali inapoweka mbele vitu vilivyoharibika inalenga kuonyesha kuwa tumefanya hivyo kulinda mali ya taifa, lakini hawasemi katika kulinda mali tumepoteza watu wangapi. Hebu sikiliza kitu kimoja. Serikali inapoficha majibu, haki inajeruhiwa. Serikali ama viongozi wa kiserikali au mamlaka wanapoficha majibu, nataka nizungumzie hapo. Yaani serikali inapoficha majibu, yani majibu yake yanakuwa yanajificha ficha, hayako, yanakuwa si ya wazi. Kuna kitu ambacho hakiko sawa kwenye uongozi ama kwenye serikali kiujumla. Ukiona serikali yoyote inaficha majibu, kuna maswali, kuna mambo ambayo hayapo sawa sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu haiwezekani iwe rahisi au vyepesi kwa viongozi wetu wa serikali kuipatia majibu jamii au wananchi wao ambao wanawaongoza. Haiwezekani wawape hesabu ama majibu ya vitu vilivyoharibika, madhara ya kupatwa na vitu vilivyoharibika. Wananchi Wanauliza juu ya nini? Wanauliza juu ya kupatwa umauti, wangapi wamefariki watu, binadamu. Hawaulizii kuhusu miundombinu, hawaulizii kuhusu barabara, hawaulizii kuhusu pikipiki, hawaulizi kuhusu ng'ombe, hawaulizi kuhusu mabasi. Wanauliza kuhusu nafsi za watu wangapi wameondoka duniani. Manake mamlaka inakuwa na majibu kwa sababu yenyewe ina nguvu ya kujua, kwa sababu ina mifumo ya kutambua wangapi wamepotea. Sasa majibu haya yanahitajika yawe ya wazi, ndio yawe ya kwanza kwa wananchi na Watanzania waweze kuelewa. Kwa kama mimi nimeangalia ile press ya kiongozi wetu ambaye ni waziri, majibu yake yamekuwa kidogo ni kama yanakaa walakini, kwa sababu ndani yake hakuna majibu ya moja kwa moja, na majibu haya yalitakiwa yajibiwe pale pale kama waulizaji walivyokuwa wanauliza. Kwa sababu gani? Kwa nini iwe rahisi sana kusema magari 34 au 54 au 10,000 yameharibika au yamechomwa? Iweje iwe rahisi sana maduka kadhaa yameweza kubomolewa? Iwe rahisi kuleta haya majibu? Kwa nini iwe vigumu kusema watu kadhaa wamekufa? Haya ni maswali ambayo najaribu kujiuliza, nimefikiri sana kwamba iwe virahisi sana kusema magari kadhaa, pikipiki kadhaa, mwendokasi kadhaa, miundombinu kadhaa, lakini iwe ni jambo gumu kulielezea kwamba ni watu wangapi wamekufa. Kwa nini iwe vigumu kuelezea uhai wa mwanadamu kwamba waliopotea duniani, nguvu kazi yenyewe inayoleta hii miundombinu, inayoleta hizi pikipiki, inayoleta haya magari, inayoleta hizi nyumba, inayoleta haya maduka, nguvu kazi iliyopotea, nafsi zilizopotea ni kadhaa. Kwa nini haya majibu yawe magumu kwa jamii, lakini yawe mwepesi kujibika yale yanayoonekana kuwa ni mabasi, magari, ni magari, ni vyombo, ni vitu fulani? Maana yake hapa kwenye majibu kama haya yana magumu kwa kujibu watu wamekufa wangapi, tayari jamii inaanza kukosa imani na serikali. Sisi kama watu wa Mungu tumekuwa tukishauri, si kuchochea, tumekuwa tukishauri hekima za kiroho, namna ya kucontrol jamii. Unapoficha, unapokuwa usemi wazi, wananchi wanauliza nini, unawaficha. Manake hapa maswali yatakuwa ni mengi, hayaishi ndani. Imani inaanza kupotea, ni kana kwamba wanahisi unajilinda na jambo fulani, unakwepa kuwajibika, kwa sababu uhai wa mwanadamu ni wa muhimu sana kuelezewa. Taarifa ya watu kufa ni wangapi ni ya muhimu kuliko kuwa na taarifa ya pikipiki ngapi zimepotea. Taarifa ya kwamba wanadamu waliokufa kwenye matukio haya ni watu kadhaa kuliko ya kuelezea maduka na miundombinu, mabasi, magari. Hizo sio taarifa za muhimu kwenye majanga. Maanake hizi taarifa zinazidi kuumiza watu. Hizi taarifa zitaumiza watu na zitaweza kusononesha watu. Maanake unapotoa zile taarifa za watu wangapi wamekufa, inaleta picha pia ya watu kujua, inawasaidia watu, lakini pia watu itasaidia pia kwenda mbali zaidi, wengine wako wapi, walipelekwa wapi, walienda wapi, hiyo inasaidia pia. Lakini kama kuna majibu kama haeleweki hivi, kunaleta kuondoa imani, uwajibikaji. Kwa sababu katika hili hata Yesu mwenyewe alizungumza maneno haya, akasema hivi: je, mtu si bora kuliko kondoo? Huyu ni Yesu mwenyewe anazungumza, mtu si bora kuliko kondoo. Manake binadamu ni wa muhimu kwanza kuliko mnyama, kuliko ng'ombe, kuliko pikipiki, kuliko miundombinu, kuliko maduka, kuliko mabasi. Binadamu ni wa muhimu, ni bora, kwa sababu hivi vitu vinatafutwa. Katika taifa yanaweza yakatokea maafa makubwa, watu wakapoteza rasilimali, taifa likashuka kwenye uchumi, lakini kwa sababu wanadamu wapo, mipango itafanyika, miundombinu, wana nguvu, akili zipo zinafanya kazi, vitarejea tena, taifa litaanza kujengwa kwa sababu watu wapo ndio wanaoleta hivyo vitu. Kwa kumbe, nambari moja ya majibu ya viongozi wenye mamlaka, kunahitajika kwanza Yalete majibu ya watu wangapi wamekufa. Ndiyo msingi mkubwa kuliko kuwa rahisi kuelezea vitu na mali zilizoharibika. Haijalishi hawa watu wamekufa wakiwa wengine ni wahalifu, wengine si watu, wengine sio watu wahalifu. Yaani haijalishi, ila ni nafsi za watu. Ni watu wamekufa, wameondoka duniani. Alikuwa jambazi, ameondoka duniani. Alikuwa ni mwongo, ameondoka duniani. Kwa kumbe ni wa muhimu hawa watu, taarifa zao ni za muhimu kuliko vitu. Kwa Yesu mwenyewe anazungumza na kazi hapa, anazungumza, je, mtu si bora kuliko kondoo? Kwa kumbe tunatakiwa kutanguliza taarifa za binadamu kwanza waliokufa, kuliko kusema kwamba kuna nyumba kadhaa zimekufa, majengo yamevurugika. Hii inaleta uchungu kwa wanadamu na wananchi, inaleta maswali na inapunguza imani kwa viongozi wao. Kwa sababu katika hali ya kuficha ficha, yani kutoa majibu mazuri, maana yake hapo wananchi wanajawa na maswali na wanajawa na vitu vingi ndani yake. Katika Mathayo 12 mstari wa 12 ndipo Yesu anazungumza, je, ni mtu ni bora kuliko kondoo? Mali ikiharibika inarekebishika, lakini maisha yakipotea hayawezi kurudi. Mali, majumba, maduka, mabasi, vyote hivyo vikiharibika kwenye taifa kwa sababu ya hizo mitafaruko, vinaweza kurekebishika. Ndio maana tunamshukuru ambaye amezungumza kwamba amesitisha kitu kinaitwa sherehe za uhuru, si ndio? Ziende kurekebisha miundombinu, lakini ule uhai wa wanadamu utaurekebisha? Hauwezi ukaurekebisha. Roho za watu waliopotea utazirudisha? Hauwezi ukazirudisha. Na ndio maana kumbe ni rahisi sana kurekebisha hii miundombinu. Ni kuchukua fedha sehemu fulani kwenda kwenye barabara zile, unafanya service. Magari yatanunuliwa mengine. Ndio uchumi utashuka, lakini vitarudi. Lakini uhai wa mtu ni wa muhimu kuliko vitu. Kwa kumbe wananchi wanatafuta taarifa za wapendwa wao, taarifa za watu, jamii ya wenzao waliopotea. Hawahitaji taarifa za vitu, hawahitaji taarifa ya vitu, wanahitaji taarifa ya wanadamu wenzao waliopotea. Ninarudia tena. Kwa hiyo ukiona taarifa zinabeba vitu, yani majibu yanabeba vitu, majibu yako kwenye vitu, kwenye mali kwa wanasiasa, majibu yako kwa vitu kwanza na watu baadaye. Hapo kuna hofu ya uwajibikaji kwa watawala, kujilinda kisiasa, kuepuka kesi na kuendelea na simulizi yao bila kuchafuka. Lazima uelewe. Kwa hayo ndiyo yanasababisha ukiona watu wanajilinda sana katika hayo majibu, kuna mambo kadha wa kadha wanaweza kuwa wanajilinda nayo. Raia wanapotoka kuandamana, iwe kwa makosa au kwa haki, wanapokutana na nguvu ya dola, matokeo huwa mawili. Ninarudia tena, raia wanapotoka kuandamana, iwe kwa makosa au kwa haki, wanapokutana na nguvu ya dola, matokeo huwa mawili: amani imerejeshwa au inarejeshwa, au maisha yanapotea. Na hayo ndio matokeo ya maandamano, iwe ya amani au yasiyo ya amani, ya haki au yasiwe ya haki. Serikali inapochukua mamlaka ya kuzuia, basi inachukua pia uwajibikaji wa ulinzi wa wale waliopo ndani ya eneo lao. Narudia, serikali inapochukua mamlaka ya kuzuia, basi inachukua pia uwajibikaji wa ulinzi wa wale waliopo ndani ya eneo lao. Hivyo, ikiwa watu wanapoteza maisha na serikali haijataka kutaja majina au idadi, basi kizazi kinazuiwa kujua ukweli. Familia zinabeba maumivu kwa kimya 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 badala ya uwazi. Ninarudia tena, hivyo ikiwa watu wamepoteza maisha na serikali haijataka kutaja majina au idadi, basi kizazi kinazuiwa kujua ukweli. Familia zinabeba maumivu kwa kimya kimya. Unanielewa vizuri? Na taifa linafundishwa kuzoea ukimya badala ya uwazi. Kwa nini wanataja tu magari yaliyoharibika? Hawataki kujibu Watu wangapi wamekufa? Nataka nikupe majibu haya hapa, vitu ambavyo vinaashiria kwamba mali haziwezi kuleta aibu, lakini vifo huvua barakoa au yani zinakuvua, vifo vinakuvua. Kusema mali imeharibika. Kwa hiyo kama serikali inatakiwa ifanye nini? Kama viongozi kwa wananchi sisi wanatakiwa watuambie nini? Watoe taarifa za wazi na sahihi, idadi ya waliofariki, waliojeruhiwa, watoto, wazee na wanawake, vijana, pamoja na hatua zilizochukuliwa. 2, kuita familia husika, kutoa pole, msaada wa kifamilia na kutambua hasara ya maisha. Uchunguzi huru unatakiwa ufanyike, sio polisi kuchunguza polisi. Hapana. Kuchukua hatua za kisheria kwa waliopitiliza matumizi ya nguvu. Taifa lijue hakuna aliye juu ya sheria. Ndio. Sasa madhara ya kuficha ukweli kwa taifa yako hapa. Wananchi kupoteza imani na serikali. Wanapohisi hawapewi ukweli, wanajifunza kutokuamini taarifa yoyote. Nisikize vizuri hapa. Wananchi, matokeo ya kuficha ukweli kwa viongozi wa serikali yako hapa, matokeo na madhara yake yako hapa. Wananchi kupoteza imani na serikali. Kwa kama wataendelea watawala kuwaficha wananchi, watu wangapi wamekufa, wakina mama wangapi, watoto wangapi, wazee wangapi, na uwajibikaji, je, walioua wamewajibika? Kama wataendelea kuficha, wasitoe hizo taarifa, maana yake wananchi wanakosa imani na serikali yao. Maana yake ni kwamba wanapohisi hawapewi ukweli, wanajifunza kutokuamini taarifa yoyote ya serikali au ya watawala wao au ya viongozi wao. Taifa hugawanyika, kila mtu anaanza kuwa na toleo lake la ukweli. Huyu anazungumza huu, huyu atazungumza hiki. Sasa hapo kila mmoja ana taarifa yake, huyu ana taarifa yake, huyu ana taarifa yake, kwa sababu viongozi wameshindwa kuwa na majibu yaliyonyooka. Kwa sasa hawa wananchi wanaanza, kila mmoja ana taarifa yake, kila mmoja ana ujumbe wake, na ndio madhara yanayoenda kutokea katika taifa endapo kama viongozi wataendelea kufanyaje? Kunyamaza, kutokutoa majibu ya watu wangapi wamekufa, ya watu wangapi, yani kutoa majibu ya changamoto kwenye jamii, dhoruba hizi zinazotokea. Kama wakiendelea kukumbatia kuficha vitu kwa wananchi wao, hawanyooshi maelezo, mgawanyiko wa taifa utatokea. Kila mtu anaanza kuwa na toleo lake la ukweli. Vijana kujenga hasira ya muda mrefu. Hii husababisha machafuko ya baadaye, sio sasa, ya baadaye. Madhara hayo ya kuficha ukweli kwa viongozi wa serikali. Sikiliza vizuri, kwa Mungu damu inalia. Mungu aliuliza Kaini, damu ya ndugu yako inanililia, kwa sababu Kaini alificha kutoka ardhini, kwa sababu damu zilizomwagika. Kama viongozi wataendelea kuficha kwamba waliokufa, waliouawa, wasizungumzi kwamba ni wangapi wakina mama na watoto na uwajibikaji umekuwaje, kama wataendelea hivyo, sasa zile damu zenyewe zitaendelea kulia kwa Mungu. Unaweza kuwaficha wananchi, wakajenga hasira, kukaleta mgawanyiko, hasira kwa baadaye, mgawanyiko ukatokea, lakini zile maiti na zile damu zitaendelea kulia kwa Mungu. Kumbuka Kaini ndivyo alivyofanya, ukisoma katika Mwanzo 4 mstari wa 10. Hakuna damu inayomwagika bila Mungu kuiona. Hata ikifichwa kwenye taarifa za serikali haiwezi kufichika mbele za Mungu. Ninarudia tena, hakuna damu inayomwagika bila Mungu kuiona, hata ikifichwa kwenye taarifa za kiserikali haiwezi kufichika mbele za Mungu. Kwa hiyo kumbe damu lazima ifanye nini? Mungu anaiona damu hata kama imefichwa huko. Nimewahi kuzungumza hichi kitu. Sasa uongozi wa haki sio wa nguvu bali wa uwazi, na serikali inapotaja mali kabla ya watu inaonyesha kiwango cha thamani wanachowapa raia wao. Kauli ya kufunga kabisa ambayo unatakiwa kuizingatia: amani bila haki ni kimya cha hofu, sio utulivu wa kweli. Maneno yangu haya ni machache, Kwa viongozi, ujumbe wangu nimeuleta kwenu, basi muufanyie kazi. Ni vizuri kuwapeni wananchi wenu wazi, hata kama majibu hayo yana gharama, lazima kuchukua uwajibikaji, sio kukwepa. Maana kadri mnavyokwepa ndivyo mnavyochochea mambo yanazidi kuwa magumu zaidi. Mtakwepa leo, lakini mambo baadaye yatakuwa mabaya zaidi. Mtakwepa kesho, lakini baadaye mambo yataendelea tu kukaa, yatakusubiri tu. Kwa hiyo ni vizuri viongozi wetu mnapokuwa na place kama hizo, msiwanyime majibu sahihi ya maswali yao hawa wananchi mnaowaongoza, maana kuna madhara yanaweza kutokea. Na Bwana anazungumza pamoja na viongozi na dunia kiujumla, katika jina la Yesu Kristo.